إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika darsa maudhui ilitangulia ahamiyatu da'wa ambayo tulizungumza, tukazungumza ni ipi hukumu yake, na tukazungumza maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania maduati. Leo insha Allah ta'ala tutazungumza anwa'u da'wa, aina za da'wa. Ni zipi aina za da'wa ambazo tunaweza kuzitumia kama ambavyo alitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama vile ambavyo tunalingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vizuri zaidi kama tutatumia taratibu, njia ambazo alizitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha da'wa, na salafu salih waliochukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo Uislamu ukatufikia sisi huku. Moja ya katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aljahru bid'awa, ni kufanya waziwazi kwenye da'wa, ni kudhihirisha da'wa, kwamba watu watambue kwamba wanaelezwa nini, kwamba kila kitu kiwe kiko wazi, ajue kwamba mtu huyu anaelezwa kitu gani, ni nini maradhi, ni nini hasara ya mtu ambaye anafanya liwatu, hasara yake ni nini. Watu waweke bayana, watu waweke wazi kabisa dawa. Ya pili, asiru bidawa, kulingania kwa siri, labda kumfuata mtu mmoja mmoja ukamlingania, ukamwona kwamba mtu huyu labda ni kiongozi, ukimweleza dhahiri mbele ya watu utakuwa umemvunjia heshima, heshima yake itakuwa imeshuka, unamlingania siri. Lakini akifanya israr, ung'ang'anivu, hataki kusudi, huyu inabidi alinganiwe dhahiri, watu wamuone uovu wake ni upi. Ilinganiwe dhahiri kwamba huyu mtu huyu ni mbaya, yeye anaeneza fitna, anaeleza machafu katika jamii. Lakini dawa bisiri, watu kulinganiwa kwa siri. Alafu adawatu bilmawasim, kuwalingania watu katika mausimu mbalimbali. Labda kuna mausimu za hija, kuna mausimu labda watu wanakuja siku wakati fulani, wanakusanyika watu, wanalinganiwa dawa hizi katika mawasim. Na kuna dawa min tariqi rasail, kuwalinganiwa watu katika njia ya kuandika barua na majarida mbalimbali, nyaraka mbalimbali zinatolewa kuzungumza umuhimu na hatari ya jambo ambalo labda dhambi fulani, mfano kama liwatu sasa hivi, itolewe nyaraka mbalimbali, majarida mbalimbali yanayozungumzia ubaya wa hili tendo hili na dhambi hili baya ambalo sasa hivi linaenezwa kwa nguvu na dola za kimagharibi kwa kutoa mali nyingi sana ili kufikisha kila mahala na kutishia dola zetu hizi maskini changa kwamba watakata misaada. Kwa ni lazima zilingaitwe dawa, walinganiwe dawa kwa kutumia rasail, majarida, vipeperushi, izungumzwe katika sehemu mbalimbali, katika sehemu hizi mitandao ya kijamii, ni katika rasail kufikisha. Na adawa bil mali, watu walinganie kwa kutumia mali, watoke kuwafadhili wale ambao wanalingania kwenda sehemu mbalimbali kwenda kulingania. Watu watoe fedha zao ili dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala ifike mbali.
Taanza na da'watu an tariqi rasail. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kataba ila Kisra wa ila Kaisara wa ila Najashi wa ila kulli jabbarin yad'uuhum ila Allah ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwandikia barua Kisra, ambaye alikuwa huyu ni mfalme wa Persia, nchi hizi za Iran, ile Irani ya leo, Wafursi. Ilikuwa ni dola kubwa sana hii, Jabbar. Watu wake walikuwa wakiabudu moto. Akamwandikia barua Kaisara, kama leo umwandikie Putin wa Urusi, alafu umwandikie wa Marekani Biden. Kaisara ilikuwa ni dola kubwa sana hizi, dola hii ya Kinasara. Akawaandikia barua, akamwandikia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwandikia Najashi mfalme wa Habasha. Huyu alikuwa akifuata sheria ya Kinasara na mwenyewe alikuwa ni Mnasara. Akamwandikia na akawaandikia kila mtawala ambaye alikuwa ni Jabbar, akamwandikia yaduuhum ila Allah ta'ala, akiwalingania warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafuate mwenendo, wafuate taratibu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha. Katika barua ile qala, akasema, akawaandikia yote aliyoandikia, si Najashi. Kama Najashi alimwandikia hapa, sio yule Najashi ambaye alimfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa kana fi kitabihi ila Hirqal wa Kaisar ar-Rum, akamwandikia Hirqal na akamwandikia na Kaisara mfalme wa Rum. Maneno aliandika maneno haya, bismillahir rahmanir rahim, ila Hirqal adhim ar-Rum, am ila Hiraqli, wengine watamka hivyo, adhim ar-Rum, salamun ala man ittaba'a al-huda, amma ba'd. Anawaandikia bismillahir rahmanir rahim, barua hii min Muhammadin rasulillah ila Hiraqli adhim ar-Rum, na kuandikia wewe barua hii inakuja kwako wewe mfalme wa Kirumi. Anasema salamun ala man ittaba'a al-huda, amani ataipata yule ambaye anafuata mwongozo, atakayefuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba'd, fa inni ad'uka bidiayati alislam, wewe na kulingania ulinganizi wa Uislamu ili ufuate upate amani. Aslim taslam, silimu usalimike. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, Allah atakupa ujira wako mara mbili. Ujira wa kusilimu Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ujira, na ujira wa wale watu wako ambao utawalingania. Aslim taslim. Wa in tawallaita, utakapokengeuka ukayapinga haya ninayokuambia, fa inna alaika ithmal irisiyin, utapata wewe madhambi ya wale watu madhaifu waliokufuata wewe ambao hawawezi kujinasua kutoka kwako, na wale wafuasi wako ambao wanakufuata wewe Hawakupingi, utapata madhambi mara mbili, la lile wewe kukataa na hawa wadhaifu ambao hawana njia isipokuwa lazima wakufuate wewe, madhambi yao vile vile utayapata wewe. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul ya ahla alkitab, sema waambie enyi watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, taalau ila kalimatin sawain, njooni kwenye neno la sawasawa kati ya sisi na nyinyi, bainana wa bainakum, neno ambalo kati yetu na nyie. Neno lipi hilo? Alla na'budu illa Allah, kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio neno la sawa. Kwenye Taurati na Injili imeandikwa kwamba watu muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na sisi nasi katika Qur'ani tusiabudu yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Neno hili ndio neno la sawa kati yetu sisi na nyie, kwamba tusiabudu chochote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nushriku bihi shay'an, wala tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, wala wasifanye watu wengine baadhi yetu sisi kuwafanya wengine miungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo manaswara wanavyowafanya viongozi wao kuwa ni miungu, kwamba viongozi wao wanaweza kuwafutia watu wengine dhambi, aliyakuwa anayefuta dhambi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huyu ni mwanadamu, hana uwezo wa kumfutia mtu dhambi, isipokuwa huyu ni mwelekezaji, aelekeze ili mtu amuombe Mwenyezi Mungu amfutie dhambi, sio kwamba yeye ndio amfutie mtu dhambi. Ni makosa. Yani huyo kiongozi yeye amuombe, yani amwelekeze mtu yeye ajiombee afutiwe dhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sio kwamba yeye ndio anamfutia mtu dhambi. Imefika mwanadamu katika hali hiyo ya yeye kumfutia mwenzake dhambi, kumwambia kwamba nenda zako wewe ushafutiwa dhambi. Na nani? Kwa uyakinifu upi ambao wewe unao wa kumfutia mtu wewe mwenzako dhambi? Kwa hiyo Allah akasema, wala baadhi yenu wasiwafanye wengine miungu, wala tusifanye baadhi yetu kuwafanya wengine ni miungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw, mtakapokataa mkaendelea na hayo, faqulu, semeni, shahadu bi anna muslimun, kwamba shuhudilieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo akawaandikia watu hawa, na wako ambao walitii na wako ambao walirudishia Allah, walimrudishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majibu mabaya. Wako waliochana barua ile ambayo walipelekewa, na wako walioisoma na wakawa wana utulivu na subra, hatimaye wengine wakapeleka mpaka zawadi. Ad-da'watu bil mali, kuwalingania watu kwa kutumia mali. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alislami shay'an illa a'tahu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuulizwa jambo lolote kuhusiana na Uislamu isipokuwa mtu alimpa maelezo ya kumtosheleza. Fajaahu rajulun fa'atahu ghanaman, alikuja bwana mmoja akampa mbuzi baina jabalaini, farajaa ila qaumihi, Akampa mbuzi, ghanaman, akampa mbuzi kati ya majabali mawili. Faraja ila qaumihi, akarudi kwa watu wake. Faqala ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan la yakhsha alfaqa, kwamba hakika ya Muhammad anatoa sana, ingieni katika Uislamu, hakika ya Muhammad anatoa sana, haogopi ufakiri. Maelezo mengine wanasema kwamba huyu mtu alikuja akapewa ngawira, fungu la ngawira kubwa. Alipopewa akaambiwa nenda. Kufika aliposilimu akapewa fungu la ngawira. Alipokwenda kwa watu wake ndio akawaambia, ya qaumu islimu, aslimu, enyi watu silimuni, hakika ya Muhammadi haogopi yeye ufakiri wala haogopi kwamba yeye ataishiwa mali. Silimuni, muingie kule, kwa fungu kubwa ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimpatia huyu bwana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni umuhimu wa dawa, na ili dawa iwe katika hali ambayo ni nzuri, ni lazima watu waisome Qur'ani. Hii Qur'ani hii tuifahamu vizuri. Ukishaifahamu Qur'ani vilivyo, ndio utaweza kulingania ipasavyo. Lakini Qur'ani ikiwa hautambui Qur'ani ilivyo, elewa ya kwamba ulinganizi wako utakuwa ni watabu, kwani Qur'ani ndiyo msingi wa Muislamu katika kulingania, ndiyo msingi. Lakini ikiwa mtu yeye haielewi ipasavyo Qur'an, atambue kwamba yeye ametoka katika njia ambayo tunalinganiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuilingania. Pale ambapo tunaizungumza Qur'an, ndugu zangu katika imani, elewa ya kwamba ni lazima inapokuwa Qur'ani inazungumziwa, Muislamu kama Muislamu apate hisia ndani ya mwili wake kwamba Qur'ani si maneno ya mwanadamu, laisa bikalami bashar. Qur'ani si maneno ya mwanadamu, kwamba wewe utaweza kutia maneno yako ndani ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe utaweza kuibadilisha aya ifuate unavyotaka wewe, bali huwa kalamu Allah, bali atambue kutambua kuelewa kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dai aitumie Qur'ani kama ndiyo nyenzo yake kuu ya kuweza kufanyia istinbat ya yale ambayo ataweza kuyatolea hukumu na kuyatolea maelezo, na atumie hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha na kasas ambazo zinapatikana, visa vinapatikana katika Qur'an, avitumie kupigia mifano ambayo watu waone kwamba wale nyumati zile zilivyoangamia au walivyofaulu, ili na hawa nao waweze kufanya, waendane na hayo, waweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Qur'ani ni muujiza. Yale yote mwanadamu anayofanya Qur'ani ishazungumza zamani sana, na ndiyo minhaji hayatina, Ndiyo njia na dira ya maisha yetu ya duniani. Wa turuqu izzina, na ndiyo njia ya izza yetu, heshima yetu ni Qur'ani. Hatuwezi sisi tukaenda kinyume na Qur'ani kisha tukasema kwamba tunaweza tukafaulu. Abadan, hatuwezi. Ni lazima tuitumie Qur'ani tuweze kufaulu. Dawa haiendi bila kutumia Qur'ani. Piga mifano, toa visa, lakini Qur'ani ndio iwe ni dira yako ya kuongoza kuweza kufika pale ambapo unapataka. Wasabilu rifaatina, Qur'ani ndiyo njia yetu sisi ya kuweza kutupa heshima na kutupa daraja ya juu ni Qur'an. Wa majdina, na Qur'ani ndiyo ambayo inatupa sisi sharaf kubwa na mwongozo mkubwa na kila kitu ambayo heshima tunaipata kutokana na Qur'an. Lakini an natamassaka bikitabihi au bikitabina, tushikamane na Qur'ani yetu, hudina wa nusirna, tutakuwa tumeongoka, tumeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tutanusurika na mabalaa mbalimbali. Haya yote ambayo yatokea, ndugu zangu katika imani, ni kwa sababu tumeipiga teke, tumeipa nyongo, tumeitupa mbali Qur'ani. Na kama tutaweka mbali Qur'an, hatutafaulu kabisa. Ili tuweze kufaulu, ni lazima tuifanye Qur'an huwa sabiluna, kwamba Qur'ani ndiyo njia yetu ya kutupeleka katika maisha yetu. Lakini tukatafuta njia nyingine isiyokuwa Qur'an, ndio haya mabalaa ambayo tunapata. Kwa hiyo duat walinganie katika njia ya kheri, wawalinganie watu ili waweze kuondokana na mambo ambayo yanakuwa katika hii dunia. Na tutakapokuwa tunakwenda kinyume na Qur'ani, tuelewe kwamba tutadhalilika na tutashindwa na shetani na wale wafuasi wa shetani, na wataingia katika jamii yetu ya Kiislamu kuja kuwaharibu vijana wetu. Ndugu zangu katika imani na wale ambao mmetuangalia katika channel yetu hii, Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi kutokana na tahrif. Qur'ani haina mabadiliko, si kitabu ambacho kinabadilishwa. Labda kuna wakati maalumu, miaka fulani, karne fulani zikipita, basi kuna jopo la watu ambao wanakuja kuifanyia marekebisho Qur'an. Hapana. Ndio maana ni kitabu mustaqil, hakina mabadiliko wala hakiwezi kubadilishwa. Kuanzia pale ambapo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila qiyami saa, mpaka kitapokuja kusimama kiyama, Qur'ani ni ile ile. Tofauti na vitabu vinginevyo ambavyo vinabadilishwa na kuona kwamba havikidhi haja kutokana na zama hizi. Lakini Qur'ani kila siku kana kwamba imeteremka jana, kana kwamba Qur'ani imeteremka leo. Ni kitabu ambacho hakina mabadiliko. Kwa hiyo haya yote ambayo wanadamu wanafanya kila mbinu kuja kuitweza na kuifanya Qur'ani haina maana, ndio maana wanaingiza mambo yao ionekane Qur'ani si kitabu ambacho kimesimama hukumu zake barabara moja kwa moja.
Haya yote haya ambayo leo wanayafanya, Qur'ani ishazungumza zamani kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Lutu kwa sababu walikuwa wakiendeana, wakiingiliana wanaume kwa wanawake kwa wanaume, kinyume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameilinda kwamba haiwezi kapotea. Kama leo vitabu vingine wali cha halisi cha asili hakipo, vingi hivi ni kama ilivyoandikwa na fulani, ni kama ilivyosimuliwa na mtu mwingine, lakini chenyewe hakipo, hivi ni kama. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani haihitaji ziada wala mapungufu. Kwa sababu gani? Inna Allah Ta'ala tawalla ala hifdhihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe binafsi ndiye anayetawalia kwamba yeye atakihifadhi kitabu hiki binafsi yeye mwenyewe. Faqala ta'ala inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi ndio ambao tumeteremsha hii Qur'ani na sisi ambao ndio ambao tutahifadhi hii Qur'ani. Ndugu yangu katika imani, unaona ya kwamba wale ambao wanakihifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an fil alam, duniani, akiwa ni Mtanzania, atakavyokisoma yeye ndio vile vile atakavyokisoma Arabu, na ndio hivyo hivyo atakavyokisoma Mchina. Maneno hayo hayo, herufi hizo hizo ni hizo hizo, aya ni hizo hizo, makharij alhurufu ni hayo hayo, matamshi ni hayo hayo. Kama alivyohifadhi huyu ndivyo atakavyohifadhi mtu mwingine katika sehemu nyingine. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alichukua dhamana kwamba yeye atahifadhi kitabu chake. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni kitabu cha mwisho katika vitabu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha kwa mitume wake, na ujumbe wake wa Qur'ani ni ujumbe ambao utokea enzi hizo za kuumbwa hii dunia unapatikana ndani ya Qur'ani. Ujumbe wa dunia tokea Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiumba hii dunia, kwenye Qur'ani inapatikana. Mitume wote waliopita kwenye hii dunia, manabii waliopita kwenye hii dunia, waja wema waliotangulia katika hii dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza na Qur'ani. Ndio maana Qur'ani tunasema ni ummul kutub, ni mama wa vitabu. Ukitaka habari za kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam, isome Qur'ani. Iangalie Qur'ani inasemaje. Kwa hiyo maduati waende na misingi ya Qur'an. Ukitaka ujumbe wa Nabii Musa alayhi salam, Taurati, isome Qur'an, utaikuta Taurati imo. Ukitaka Zaburi, ukitaka Injili ya Nabii Isa alayhi salam, isome Qur'ani, utaikuta. Kwa hiyo Qur'ani imekusanya vitabu vingi, vitabu vyote ambavyo vimeteremshiwa manabii ndani ya Qur'ani utakuta ujumbe wake uko ndani. Na Qur'ani ni muujiza, annahu almu'jiza. Qur'ani ni muujiza. Makuraishi walikuwa wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sio aliyetumwa, sio mursal. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, waambie Yasin. Yasin ni herufi mbili tu, ya na sin. Kwa sababu wao wako watu ambao walikuwa wana elimu ya lugha ya Kiarabu, wafasaha zaidi, watu wa ilmu albalagha, maani walbadi' walbayan.
Lakini neno Yasin liliwashinda. Allah akasema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, hakika wewe Muhammad ni miongoni mwa mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakashindwa kwamba Qur'ani ni muujiza. Qur'ani hii itaendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama. Hakuna ambaye ataweza kuingiza mambo yake ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo walinganizi, maduati wafanye dawa kwa kuitumia Qur'ani. Qur'ani yenyewe kama Qur'ani ni muujiza. Kwa muujiza huwa Qur'ani wautumie, kwa muujiza huwa Qur'ani na hifadhi ya Qur'ani waifanyie kazi kuweza kuwalingania watu, kuwarudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapige mifano mbalimbali iliyokuwa ndani ya Qur'ani, waelekeze watu visa mbalimbali vilivyo ndani ya Qur'ani, sio visa vile ambavyo vya alifulela ulela. Leo maduat watikana wasimame kidete kuutetea Uislamu na kuitetea Qur'an. Haya yote haya ya kidunia ya ovyo haya yataondoka kwa kuitumia Qur'an. Kwa haya machache tunasimamia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kufuata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na janga hili na balaa hii ambayo imeingia duniani sasa hivi, balaa ambayo kila mtu mwenye watoto wa kiume leo ndo anakuwa na pupa kuwahifadhi watoto wa kiume, si watoto wa kike kama zamani. Mtoto wa kike anahifadhiwa kiasi kwamba asilimia kubwa watoto wa kusoma, kwa sababu watu walikuwa wanaogopeza kwamba uko njiani wanaweza kuja kubakwa na kufanya, lakini leo watoto wa kiume ndio ambao leo tunawahifadhi wasije wakaribika. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kufuata. Kwa haya machache tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.